Sisi kama KANU wilayani Kirinyaga tunamuunga kwa dhati mkono kiongozi wetu wa chama cha KANU Senator Gideon Moi pamoja na wenzake, washirikiane na mwenzake Kalonzo Musyoka, mwenzake pia Moses Wetangula, Musalia Mudavadi, wote washikane ili tuweze kufanya kazi pamoja. Na kiongozi wetu wa chama cha KANU ana busara ya kutosha kuungana na wenzake ili kupatia mwelekeo. Hivi sasa tunasubiri kwa hamu kusikia ni yapi yaliyojiri kule Naivasha na wamesema namna gani ili tuweze kuendelea mbele, na tutaendelea kuunda chama cha KANU na kuunga mkono serikali kwa sababu KANU hapo kitambo ishaandika, wameandikiana mkataba na chama cha Jubilee. Kwa hivyo tayari tuko serikalini na mipango yote ambayo inaendeshwa kiserikali sisi tunaiunga mkono.
But now plan B, tunataka kusema we want now to support a candidate, ule president ambaye atasema tuandikanie, tuende tuseme wewe tutakuchagua uwe president wa Jamhuri ya Kenya, katika Mount Kenya tutakupatia vote, na tunataka ukiwa president after 90 days, na hiyo memorandum tutaandika na tupeleke kwa Registrar of Political Parties, turudi tena after 90 days. Wewe ukiwa president usiende kukalia pale, tutakupatia vote. That is plan B. Tutachagua ule candidate ambaye atasupport hii BBI ipite, turudishe tena, lakini we give you only 90 days. Ukiapa leo 90 days, turudi tena tupiganie the BBI. Wewe tukikupatia kura 90 days, turudi tena na wewe ndio tutapatia. That is plan B. The one who is not supporting BBI, wewe kaa huko, usikuje hapa Mount Kenya kutafuta kura. Wewe usikuje kuambia watu wa Kenya ati nyinyi tutaanzia from bottom ati tutengeneze. Hapana, tunataka one man one vote now, not tomorrow. Wewe usiseme unataka kutupatia pesa, hiyo pesa unalete ni pesa gani ya kusema from bottom? Tunataka one more, kwa sababu sisi tunataka one man one vote one shilling. Kwanza tuweke kwa mfuko, hii ingine na iwe kwa katiba, hii ingine ya kuongea, hii ni ya kutafuta kura, ati tutaanza umasikini kutoka chini. Umasikini ni sawa, but let us get this first. One vote, one man, one vote, one shilling. Hiyo tukipata, hii mambo ingine tutaongea baadaye. Hii ya kusema uchumi utaanza kutoka chini bottom kwenda juu, hiyo ni sawa, but ile president ametuletea BBI na ile iko kwa BBI tupitishe kwanza. So plan B, msikufe roho.
Ona ya kwamba the three arms of government ambayo ni legislature, executive na judiciary wanafanya kazi kulingana na vile wamepatiwa mamlaka yao na katiba ya 2010 ambayo tulipitisha. Hii ni kwa sababu watu wengine wangefikiria hii na hii itafanyika ama hii itafanyika, na hiyo ni njia moja ya kuonyesha ya kwamba our democracy has really grown within this country. Na kwa hivyo ningeomba wananchi wale walikuwa wanachangia pande hii ama pande ile wasimame kama kitu moja, kwa sababu there must be checks and balances in every institution and Kenya is an institution of its own. Kwa hivyo sitaki kusema huyu mbaya, huyu sio mbaya. Ile ya maana ni kwamba Kenya remains one and a united nation ambayo iko na the real three arms ambao tumeona executive is not interfering with the judiciary, neither the judiciary interfering with the legislature, na hiyo ndio ni ya maana zaidi ya kwamba tumekuwa wazima kidemokrasia.